Ni hatua gani ambazo mtu anatakiwa kuzifuata mara baada ya kuwa mshindi wa Green Card Lottery? Kwa sababu umeangalia matokeo, umeshinda. Kuna watu baada ya matokeo kutokea tu na ametokea mfano ameshinda, siku ile ile anaanza naenda Marekani. Kuna hatua lazima uzifuate. Matokeo yakitoka, hatua ya kwanza lazima ujaze fomu ya visa ambayo tunasema kwamba unasikia DS 260 au DS 260. DS ni kifupi cha neno Department of State ambayo ni Wizara ya Mambo ya Nje. Fomu za Marekani karibia zote zinakuwa zina namba. Kwa ni fomu namba 260 ya Wizara ya Mambo ya Nje. Ile fomu ni fomu ya kuomba visa, sio visa ya kwenda kutembea, ni visa ya kwenda kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Watu wanaomba visa kwenda kutembea Marekani, kwenda kusoma, kwenda sijui kwenye matibabu, wanajaza form namba 160 ambayo tunasema ile pale ni non immigrant visa form, lakini ni tofauti na form ya mtu mshindi wa Green Card Lottery. Kwa hatua ya kwanza kujaza ile form, lakini ile form iweze kukamilika itahitaji vitu vifuatavyo. Itahitaji uwe na passport. Kama wewe una mtoto wa siku moja, yule mtoto lazima awe na passport vile vile kama anakuja na wewe, kwa sababu lazima naye aombewe visa, lazima apewe visa kuweza kuingia Marekani. Kwa lazima uwe na passport. Kuna information sijui za ulizaliwa wapi, ulikulia wapi, ulikaishi katika sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani, una elimu gani, una kazi gani. Kwa kama elimu, jina la shule utaliweka pale, kuanzia the highest kwenda kwenye lowest. Kama ni kazi, utaandika kazi ya sasa hivi ni ipi, kazi iliyopita utaandika pale kila kitu. Lakini kuna sehemu moja ni muhimu zaidi ambayo tumeshasikia kwamba host, who is your host? Lazima uwe na sehemu utakayofikia Marekani. Na hapa ndipo una matatizo na watu wengi. Unakuta kwamba mtu anakurupuka tu kualipa ameshinda Green Card Lottery. Anakwambia EBM, naomba uni host. Mimi hunijui, sikujui. Umeniona tu leo unatumia tu email kwa mara ya kwanza. Huwa nawaambia watu, anzeni utamaduni wa kuwa una follow watu kwenye social media na kuengage nao watu ambao wako katika field ulionayo. Kama wewe unafanya biashara ya kufuga au kuuza kuku, inabidi uwe na watu katika ile field yako, ili siku kuwa na shida wale watu wanaweza kukusaidia. Wewe kama uko katika masuala ya music industry, kuwa na watu wa namna ile pale. Sasa wewe unataka kwenda Marekani, unataka kwenda Ujerumani, alafu unamfollow Mama Dangote. Unajicontradict mwenyewe. Hutaki kunifollow mimi, unamfollow Mama Dangote. Yes, kuna mambo ya entertainment, lakini kama vile vile mfollow yeye, lakini follow na watu ambao wana add value kwenye kile kitu unachokitaka. Unataka kufanya mambo ya upishi, ukinifollow mimi sawa, lakini mimi sitakuwa msaada mkubwa sana kwako zaidi ya ule mtu ambaye kwenye ile industry ya upishi tayari. Follow Shishi Food huko, follow sijui Swahili, sijui nani Swahili Kitchen, wale watu wanapika kwenye Instagram, kwenye YouTube, follow video zao. Wewe ni mpiga picha, ni mtu wa kufanya recording, follow watu wa namna ile pale. Sio unamfollow Mzee Mpili atakusaidia nini na Yanga yake, wakati wewe lengo lako kubwa unataka kuwa mpiga picha, mtu wa kufanya editing videos vizuri. Kwa sawa, kuna masuala ya entertainment, lakini larger percent wawe watu wanao add value. Kwa hiyo wewe kama unataka kwenda nje, mambo mengineyo haya, mambo mengine sawa, kuna masuala ya Simba Yanga, sijui masuala ya mipira, sijui masuala gani, siasa, CCM, Chadema, sawa, follow watu wote, lakini vile vile anza kuwa na engagement na watu ambao wako huko nje, watu ambao wana YouTube, watu wana videos Instagram, watu wana kwenye TikTok, wenye vile vitu ambavyo vinaendana na yale malengo yako. Maana yake ni kwamba siku ukija kushinda kuja kwangu, tayari umeshakuwa na comment mara nyingi, tayari umeshanitumia message, bwana mimi ni vile tumesha share mara ngapi. Hata kama nitashindwa kukuhost mimi, naweza nikakutafutia mtu katika mazingira ya mle pale. Kuliko unakuja day one wewe kama stranger, nije kukusaidia mimi kukuhost katika mazingira ya mle pale. Nitazungumzia kiundani katika video tofauti, huyo host ni nani, unampataje, masharti yake ni yapi na vitu kadha wa kadha. Lakini all in all ni kwamba lazima uwe na sehemu ya kufikia Marekani katika mazingira ya kawaida. Kama utachukua apartment ni juu yako, utaenda kutafuta mtu akusaidie ni juu yako, lakini lazima uwe na address Ya nyumba ya kufikia, sio address ya posta. No, ni address ya nyumba ya mtu ambayo lazima ufikie. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana, lazima uwe nacho. Kwa lazima una host ili uweze kukamilisha ujazaji wa fomu ya visa. Ukishajaza fomu ya visa sasa unasubiria kitu ambacho kinachoitwa second notification letter au wanataka ni 2NL. First NL, first notification letter ni ile kwamba you have been selected. Hiyo ndio ya kwanza. Second notification letter ni ile kwamba umepangiwa tarehe fulani kwenda kwenye interview. Ni interview schedule date information or notification letter. Sasa ile pale unapewa taarifa ile pale wiki 4 mpaka wiki 6 before your interview. Kabla ya interview yako wiki 4 mpaka wiki 6 utapewa taarifa. Kwa nini wanakupa ule muda wa kutosha? Kwa sababu ule pale kuna watu wengine wako nje ya nchi au wako mbali na familia zao, inabidi wajikusanye waweze kwenda. Lakini kabla hujaenda kwenye interview lazima ufanye medical examination, lazima ufanyiwe vipimo vya medical. Kwa sasa hivi ni kwamba kuna sharti lazima una COVID vaccine, lakini lazima ufanyiwe medical examination ambao utalipia. Tutakuja kuzungumza gharama ni kiasi gani. Kawaida kwa haraka haraka tu karibia dola 400 kwa mtu mkubwa, dola 200 kwa mtoto. Kwa kuna vitu vya lazima ufanye medical. Then ndio utaenda kwenye interview, utafanywa interview ambapo wewe kama unaenda na spouse wako na watoto utaenda nao kwa interview, utafanywa interview. Ukishafanywa interview utapewa visa. Visa ile pale inabidi usafiri baada ya ndani ya miezi 6. Ukisubiri mpaka miezi 6 ikaisha, visa yako ina expire, hutokwenda tena. Kwa ndani ya miezi 6, kwa ukipewa visa leo, uondoke kesho yake au siku hiyo hiyo ni juu yako. Uondoke baada ya wiki moja, wiki mbili, mwezi, ni jukumu lako wewe ili kuweza kuondoka kwenda kuanza maisha Marekani. Kwa haraka haraka tu nikumbushe tu kwamba ukishinda Green Card Lottery, serikali ya Marekani haikupi sehemu ya kukaa. Serikali ya Marekani haikupi visa for free. Serikali ya Marekani haikupi chakula, haikupi kazi. Ni jukumu lako wewe kwenda kutafuta kazi, au kama kwenda kufanya biashara, utaenda kulala wapi, si utakula nini. Hilo ni jukumu lako wewe kama wewe. Wewe sio mkimbizi kwamba serikali itakupa kuna baadhi ya benefits ambazo ni tofauti na mshindi wa Green Card Lottery katika mazingira ya namna ile pale. Kwa kuwa makini kujua hizo taratibu zinakuwaje. Lakini kutokea siku ya ukishinda matokeo yametoka mpaka kuja Marekani ni process ndefu sana. Matokeo yakitoka mwezi wa 5, interview zinaanza mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa 10. Interview zinaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka mwaka unaofuata tarehe 30 mwezi wa 9. Umo ndani kujua ni tarehe nani anatakiwa aende mtu wa kwanza, mtu wa pili, inategemea na case namba yako, na ile namba inatolewa katika visa bulletin kwamba mwezi huu tutafanya interview ya watu namba ngapi mpaka namba ngapi. Kwa hiyo ukiwa na namba kama labda namba 2000 utapewa labda interview yako ni bado Oktoba, labda namba 6000 labda interview yako itakuwa ni mwezi Disemba, namba 10,000 interview yako itakuwa ni mwezi wa pili au mwezi Machi. Kwa hiyo utakuwa unajua in advance kuweza kujiandaa. Kwa hiyo sidhani kwamba ukishashinda tu na kujaza ile form unaanza kila siku nasubiria interview yangu. Kuna muda wa kusubiria kutokana na case number yako. Kwa hiyo ni process au ni steps kadhaa ambazo zinakuwepo humu ndani. Lakini la mwisho na kubwa zaidi ni kwamba kujiandaa zaidi ni kujiandaa kisaikolojia, kwamba ninapokwenda kule Marekani ni kama mimi na kazi yangu hapa naenda kuanza moja maisha yangu mapya. Ili niweze kufanikiwa katika ile nchi inabidi nifanye vitu gani? Inabidi kujiandaa kwamba kujua credit card ni nini, credit score ni nini, kununua nyumba mortgage inakuwaje, kununua brand new gari auto loan inakuwaje, ukitaka kuja kuweza kununua hisa zinakuwaje. Ni vitu ambavyo unatakiwa kujiandaa kisaikolojia mapema sana, ili ukifika kipindi hicho hapo usije ukapata shida. Ukifika Marekani unaanza kushangaa shangaa, matokeo yake ni kwamba unapotea. Ukija pale na kila kitu unakuwa na akili ya kufanikiwa from day one. Mafanikio ya ughaibuni ni kuwa mental prepared.